Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hivi sasa nimewaletea first aid ya aliyepandisha jini au shetani kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimewaletea huduma ya kwanza kwa yule aliyepandisha mashetani au jini katika kiwiliwili chake. Tutafanya vipi ili kumpa first aid? Ili kumpa first aid natakiwa tutafute majani ya kivumbasi. Tutafute majani ya kivumbasi, tuyakamue au tuyapondeponde, tuweke katika maji, alafu hayo maji tumwagie aliyepandisha mashetani. Baada ya kumpakaza limao, utachukua limao utalikata. Baada ya kulikata limao lako, utampakaza huyo mtu aliyepatwa na shetani, aliyepandwa na shetani, utampakaza kwenye viganja. Lile limao ukilikata tu utampakaza kwenye viganja, viganja vyote viwili pamoja na miguu, ikiwezekana mikono yote humu, na kuanzia kwenye magoti mpaka kwenye nyayo, pia masikioni utampakaza, mdomoni, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo utamwagia maji ya kivumbasi kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo utakuwa umeshamsaidia huduma ya kwanza, na itakuwa ni vizuri sana na wewe mwenyewe hicho kivumbasi kabla hujampakaza yeye, uanze kujipakaza mwenyewe hayo maji, kwa sababu jini utakapomtoa sehemu atatafuta sehemu ya kwenda kujificha, na kama unamtoa kwa huyu au unamfanyia fujo kwa huyu, atatoka kwa huyu alafu aingie kwako. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jinsi ya kumfukuza jini moja kwa moja, kumwadhibu, kumtia katika Uislamu, kumtishia kifo, kumtishia, kumfukuza katika mwili wa mwanadamu. Unaweza ukaenda katika channel ya Dr. Zumbe Tekero, andika tu jinsi gani unavyotaka kumfanya jini, kumfukuza, kumtishia kifo, kumwingiza katika Uislamu, kumlingania kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah, wa billahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.